Sana kwenye OTV, habari mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kunako nchi yetu ya Tanzania hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa The King Voice, karibu sana. Na sasa hivi ni kujuze kuhusiana na star mwingine ambaye ametambulika kuwa na virusi vya corona katika ile listi ya wagonjwa 6 ambao wametangazwa na Wizara ya Afya, kwa sababu wao ndo wana mamlaka ya kutangaza walioathirika na ugonjwa wa corona ama virusi vya corona. MWANAFA pia ni miongoni mwa mastaa ambao wameweza kuthibitika kuwa na virusi vya corona. Hapa hivi hebu tuweze kumsikia MWANAFA mwenyewe wakati alipoweza kuzungumza kupitia Instagram yake. Lakini kingine ambacho pia alikiandika katika Instagram yake ni kwamba Tanzania kwa sasa hivi kuna namba ya bure ambayo unaweza ukapiga ama kutoa taarifa kwa Wizara ya Afya juu ya ugonjwa wa corona, kama kuna mtu ambaye unamuhisi ama kuna mtu ambaye unaona kabisa hapa hali yake sio nzuri na dalili zote ambazo zinaainishwa kuhusiana na ugonjwa wa corona anazo. Hizo namba ni 0800110124 au 0800110125. Lakini tuweze kumsikiliza MWANAFA wakati anazungumzia hali yake ya kiafya na namna ambavyo alijitambua kwamba ana ugonjwa wa corona ama ana maambukizi ya virusi vya corona.
Habari za saizi jamani. Bana, nilifanya vipimo vya COVID-19 kupima corona jana na leo vipimo vimerudi viko positive. Na sababu yangu ya kufanya vipimo ilikuwa ni kwamba nilikuwa natoka safarini South Africa juzi, joto langu la mwili likawa halieleweki. Linapanda linashuka. Kwa hivyo nilivyorudi, kwa sababu habari duniani inayofahamika ni hiyo, nikawa nimejitenga, nimefanya self isolation ili kuhakikisha kwamba siathiri watu wengine kama nimepata shida hiyo. Na jana nikafanya vipimo, leo vipimo kama ambavyo nimesema awali vimerudi viko positive na bado nimetengwa. Na rekodi video hii kuambia kwamba bana, ugonjwa upo kweli na unaweza ukampata mtu yoyote, lakini hata ile homa ambayo mimi nilikuwa naisikia juzi siisikii tena, niko 100% well. Ambacho inakwambia kwamba bana, tujihadhari, tuoshe mikono, tusipeane mikono, tukwepe mikusanyiko isiyo ya lazima kama ina
Ebana, kama ambavyo umeweza kumsikia huyo ni MWANAFA. Tunafahamu kwamba hivi sasa hivi ameweza kutengwa kwa ajili ya usalama wa watu wengine. Yeye pia ni mwathirika wa virusi hivi vya corona kama ambavyo Wizara ya Afya imeweza kueleza kuhusiana na taarifa hizo, lakini yeye pia binafsi ameweza kueleza kama ambavyo umeweza kumsikia. Lakini katika michezo pia kule barani Ulaya kuna taarifa pia ambazo zinahusiana na ugonjwa wa corona kwamba chama cha soka kule England FA kimesogeza mbele ligi kuu ya England EPL na mashindano mengine hadi Aprili 30, sio tena Aprili 3. Wameongeza siku 27 tena kutokana na hofu ya virusi vya corona. Ichukue hii hapo Mtanzania na kuwa makini kuhusiana na ugonjwa wa corona kwa sababu ni hatari, na tuepuke mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, lakini pia tuepuke kupeana mikono kama ambavyo Wizara ya Afya inavyotutaka kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Endelea kutazama OTV, mimi naitwa The King Voice. Kupitia Instagram nitafute kama The King Voice. Subscribe kama bado hauja subscribe akaunti yetu ya YouTube ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazojiri kila kona ya Tanzania, lakini pia